Sikiliza Watanzania na Waafrika, Mungu ndiye wa kwanza kudesign muonekano wa nje, na ndio maana nyakati zote aliwaonya wana wa Israeli wasiige muonekano wa nje wa kimataifa. Sasa leo kanisa wamejidanganya, wamesema Mungu anaangalia ndani, haangalii nje. Wamekuchafua nje, wasijue kwamba wao ni hekalu la Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, kuna muonekano wa mtu aliyeokoka tangu zamani. Ndio maana Yesu akasema, safisha kwanza ndani ili nje kuwe safi. Lakini pia Mtume Paulo akasemaje? Wanawake wavae mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Sikiliza, hata kama unapenda uwe kama kahaba, ujue shetani yuko ndani yako. Ninachojua ni kwamba Mungu anaangalia ndani na nje. Ukichafua nje, ndani kutakuwa kuchafu pia. Unaposikiliza wimbo huu uingie akilini mwako. Kama una visuruali, wewe ni mtu wa kujipaka wanja, tambua wa kwanza alikuwa ni Yezebeli, na pepo la Yezebeli bado linatenda kazi. Sikiliza vijana, hiyo miregezo na hivyo vimodo mnavyotuvalia makanisani, eti ni kipindi cha .com. Niwaambie, Yesu anawajua watu wake kwa sare. Ndio maana Petro alipomkataa Yesu sana, watu walimwangalia kwa nje, wakajua nini kiko ndani. Kwa hata wewe uliyeokoka, na kushauri waachie makaba mawigi yao, waachie makaba wanja zao, visuruali vyao, waachie makaba. Acha vyote, acha vyote, waachie kabisa, wakae navyo. Lakini wewe uliokoka, vaa nguo za kujisitiri na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Baada ya hapo, nipende tu kusema ubarikiwe na Roho Mtakatifu akujaze kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na amani, tunaenda mbinguni.